Umeshawahi kujiuliza wapi utajipatia viwanja? Sehemu ni moja tu. Ndiyo, Samfani Project ndio wauzaji pekee wa viwanja, tena kwa gharama nafuu. Jipatie kiwanja chako sasa chenye ukubwa wa futi 40 kwa 50 na kuweza kumiliki kiwanja chako kuanzia milioni 1.5, milioni 2 na milioni 3. Malipo haya yatafanyika kwa awamu mbili. Viwanja vipo katika mazingira mazuri yenye huduma za kijamii kama vile zahanati, shule, umeme, maji, nyumba za ibada. Na kuhusu usafiri, ondoa shaka. Viwanja vipo sehemu tambarare vikiwa vimekatwa kwa mpangilio mzuri na kuacha barabara ya kupitia gari. Viwanja vipo maeneo ya Vianzi, umbali wa dakika 8 hadi 10 kutoka Vikindu stendi. Au unaweza kuwasiliana na Samfani Project kupitia nambari za simu 0717446030 au 0774445455 au 0714552724 na 0689885697. Unapotaka kununua kiwanja sasa, Samfani Project itakupatia huduma ya usafiri bure kutoka Vikindu stendi mpaka saiti. Timiza ndoto zako za kumiliki kiwanja bila ya migogoro yoyote na Samfani Project. Nyote mnakaribishwa.
Hii ni Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Mtoro TV, leo ni siku njema, siku bora kwangu na kwako pia. Namshukuru Allah muumba ardhi na mbingu kwa kuniamsha salama, kunipa nguvu za kuwa studioni hapa kuweza kuzungumza na wageni ambao wanatufikia hapa, masheikhati, mashehe, mahajati na mahaji ambao wanafika hapa. Na lengo la kuja hapa katika studio hizi za Mtoro katikati ya jiji la Dar es Salaam ni kuzungumza kile ambacho wao wanacho, na lengo kukufikishia ujumbe mimi pamoja na wewe. Nirejea kusema hii ni Mtoro TV, elimika nasi. Studioni siku ya leo niko na Ukhti Aisha Idarous. Huyu ni mwanamama, mwanaharakati, lakini pia ni mhadhiri kutoka kule nchi jirani ya Kenya. Niko naye hapa akiwa na mengi mazuri kuweza kuzungumza nasi, lakini yangu matumaini kwa kuwa niko naye hapa, basi subscribe Masjid Mtoro uweze kuyapata haya na mengine kupitia hapa Mtoro TV. Ukhti Aisha, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tumeshakutana sana kufanya interview kwenye mihadhara mbalimbali, lakini leo umebahatika kufika studio hizi za Masjid Mtoro. Nikwambie kwa mara nyingine karibu sana studio hizi za Masjid Mtoro.
Asante, shukran. Nafurahi sana kwa fikra kama hii ambayo kwamba inaelimisha.
Naam.
Ni moja katika njia ya kuelimisha, kwa sababu kama ilivyoambiwa ilmu ni pana. Basi ni katika upana wa ilmu kwa kuipata kwa njia nyingi, kwa kusoma, kwa kusikiliza.
Tayib.
Kama Mtume sallallahu alayhi wasallam alipotuambia kwamba kuna alima, kuwa mwenye ilmu, au mutaalima, mwenye kujifundisha ilmu, au mustamia, au mwenye kwenda kuisikiliza elimu, au muhiba, au mwenye kupenda.
Naam.
Wala takun khamisa, basi usiwe watano. Ukiwa watano utakuwa ni mbaya zaidi.
Nikushukuru kwa utangulizi wako. Mtazamaji wa Mtoro TV, huyu ni Ukhti Aisha Idarous ambaye niko naye hapa, na mengi mazuri yatakuja kutoka katika kifua chake kuweza kunielimisha mimi pamoja na wewe. Narudia kusema subscribe Masjid Mtoro ili uweze kuyapata. Na leo tunazungumzia akhlaki, tabia. Tabia ziko za namna tofauti tofauti. Nimemwalika hapa Ukhti Aisha aweze kuzungumza nasi kwa pamoja. Basi moja kwa moja tuwe sasa karibu kwa ajili ya kumsikiliza Ukhti Aisha. Tumesalimia na mimi na wewe. Mtazamaji sasa angepata salamu yako na moja kwa moja tuingie kwenye hizi tabia akhlaq. Karibu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Popote ndugu watazamaji mnaosikiliza Mtoro TV. Inshallah kwa leo tutaongelea machache katika akhlaki, lakini zaidi tutabezi katika imani.
Naam.
Tumeambiwa arkanu din. Tunasikia siku zote arkanu lislam, arkanu iman, Lakini kuna arkanu din kabla ya kuja arkanu lislam.
sita.
Arkanu dinu thalatha, nguzo za dini ni tatu. Nguzo ya kwanza ni alislamu, Uislamu ambao kwamba umebeba nguzo tano ambao kwamba ni maarufu: shahadateni, shahada mbili, sala, zaka, saumu na hija. Kisha kuna arkanul iman, imani ina nguzo sita: antumina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bil yawmil akhir wa bil qadari khairi wa sharihi min Allahi ta'ala. Kisha kuna arkanu din, an ta'budu Allah Kaannaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Yani kwa hivyo leo nitatoa kitu kimoja katika mambo haya yaliyofanana na mnasaba huu kwa kuitumia hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Naam. Alayhi wasallam.
Mtume sallallahu amesema, almu'minu alqawiyyu khairun wa ahabbu ila Allah min almu'min adh-dha'if wa fi kulli khairi ahrus ala ma yanfa'uka wasta'inu billahi wa la ta'jiz wa in asabaka shay'un fala taqulu kana kadha wa kadha walakin qul qaddara Allahu wa ma sha'u fa'al fa in lam taftah amalu shaitan.
Naam, tayib.
Rawahu Muslim. Hadithi hii ni tukufu, ina maneno mapana sana, mapana sana, yani imemkamilishia mwanadamu kujijua yeye anatakikana awe mtu wa aina gani na Mtume sallam asema mu'min mwenye nguvu ni bora na anayependekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuliko mu'min dhaifu.
Naam. Tayib. Subhanahu wa ta'ala.
Wa fi kulli khairi ahrus, katika kila khairi yeye huwa anapupa ile mu'min mwenye nguvu. Ala ma yanfauka, kwa yale mambo ambayo yataleta manufaa. Wastainu billahi, na kaomba msaada kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala ta'jiz, wala hafanyi ajizi, uvivu. Wa in asabaka shay'in, basi likimpata jambo, fala taqul, huwa hasemi kana ingekuwa kadha wa kadha, ingekuwa hivi ama vile. Walakin qul, anasema qaddara Allahu wa ma shaa, husema Mwenyezi Mungu ameshakulikadiri liwe hivi, ashalijalia hili jambo liwe hivi.
Naam.
Hatoi visingizio wala vigezo wala lawama wala nini, husema faal, hulifanza. Fa in law taftahu amala, basi yeye hafungui njia za kishetani, hendi upande mwingine. Tukiitazama hii ni hadithi, pengine mu'min qawi mtu atasema ni mtu mwenye nguvu nini, la, hii ni haijasema ni nguvu ya mwili. Weza kuwa wewe ni jitu la nguvu kweli kweli, lakini walala ukiamka walishwa na mamako.
Barobaro.
Kwa nini wewe una nguvu ulale? Mtu ambaye kwamba atalala ni mgonjwa.
Naam.
Ule mtu ambaye hana, basi yeye ni kilema ama ni mlemavu. Hata walemavu pia nao wana maarifa. Shasikia hapa, hii ni hadithi imefundisha mambo mengi sana, au tumefundishwa Uislamu hautaki mtu mvivu. Shasikia uvivu, au tutasema kwa lugha nyingine ambao ni nyumba ya njaa. Lakini hapa imeambiwa hiya alquwatul iman. Hapa nguvu ni imani.
Naam.
Imani ikiwa na nguvu, basi wewe una nguvu fikra yako, una nguvu uoni wako, unaweza kupanua kwa sababu umepewa akili na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Wa ta'ala.
Uitumie sasa ile nguvu yako ingie katika akili yako, wewe uweze kuwa mbunifu. Shafahamu? Usiseme kwani anaifanya kazi. Tukija katika masala ya imani ni marefu sana. Mtu anayefanya kazi akalipwa mshahara, kisha akikaa chini, matumizi yake na kipato chake hayalingani.
Tayib.
Ushaona? Aweza kujiuliza hii katikati baina ya kipato na matumizi, nani kanijazia hii katikati? Ukipata jibu hilo, basi wewe utajijua si nguvu zako za ule uhodari wa ujuzi wako, ujue kuna Mwenyezi Mungu katikati. Kwa hivyo hapa imeambiwa kuwa ile nguvu ni imani.
Tayib.
Imani, kama wewe una imani ya kisawasawa kwa Mola wako, basi wewe utakuwa na mustakbala wako katika maisha na utaendesha maisha kwa njia anayoitaka nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Swali Sheikh.
Swali lipo.
Naam.
Ukti mtazamaji wa Mtoro TV, nirejea kuambia tu leo niko na Ukhty Aisha Idarous. Huyu ni mwanaharakati lakini pia mhadhiri wa mihadhara mbalimbali tukizungumzia akhlaki ama tabia. Lakini leo tukianza kugusia swala zima kabisa la imani. Hapa umezungumzia kwamba mtu mwenye nguvu ambaye amezungumzwa kwenye vitabu anakuwa na pupa ya kutenda kheri.
Naam.
Labda mtazamaji tu anataka kujua hii pupa ya kutenda kheri inakuwaje kwa huyu mtu mwenye nguvu?
Ya pupa kutenda kheri ni yeye kujua kuna kwa madhaifu anahitajia nini, kwa sababu kuna mahitaji mengi sana katika maisha ya mwanadamu ama katika dunia.
Naam. Tayib.
Kwa nini?
Kuna watu yeye ana nguvu ya imani na kwamba yeye ataitendea kazi yake, pengine ana kipato. Kuna watu wana kipato lakini hawajui kipato chao chataka kwenda wapi. Pengine atachukua watu kwenda kufanya nao starehe, ama kwenda katika sehemu mipira, ama kwenda katika nyumba za anasa, ama kwenda kufanya upuzi tu. Lakini kumbe kuna mambo mengi ya kufanywa, awe yeye pupa lake la kufanya kuendelea kheri, kama hadithi ilivyosema, yeye huwa anapupa kuziendea kheri. Kheri ziko nyingi, kuna mayatima, kuna mafakir, kuna maskini, kuna misikiti yataka kujengwa, kuna madrasa zataka kujengwa, kuna vitu vingi ambavyo kwamba vamhitaji muumini aliyokuwa ni na nguvu.
Naam.
Kwa kuambiwa kwenye ilmu, katika taa, yeye mwenyewe akawa mtiifu kwa Mola wake, akawa ni mwenye kusaidia mambo ya ilmu, akawa ni mwenye kutoa rai, kutoa fikra, kuwapa watu fikra za makazi, ama akafungua makazi ili watu wafaidike na kipato chake. Ushasikia?
Ndio.
Na udhaifu hapa yambiwa ni udhaifu wa mwili. Sasa utaona hapa udhaifu haukutajwa. Muumini dhaifu ni ule ambaye kwamba mwili wake hauna nguvu. Ushasikia? Pengine ni mgonjwa, pengine ana maradhi nafsia.
Huu ndo ambaye amezungumzwa kwenye vitabu.
Huu ndo ambaye amezungumzwa vitabu. Lakini kawi ni ule mwenye imani, ana ilmu, ana ujuzi. Yani ilmu ni ujuzi. Ilmu si kwamba ni mpaka uwe mwanazuoni. Ilmu ni mtu yoyote mwenye maarifa. Shafahamu? Pengine wewe una ilmu, watu watafaidika kwa ilmu yako. Wewe una ujuzi, watu watanufaika kwa ujuzi wako. Wewe una hela, watu watanufaika kwa hela zako. Sasikia? Kwa hivyo hapa ilmu imekusanya mambo mengi, si kwamba ilmu ni mpaka wewe umebeba vitabu ni shekhe watu wanakufuata. Ushafahamu? Ilmu ni kwamba una ujuzi, una maarifa ambao watu watafaidika na ule ujuzi uliojaliwa nao na Allah Subhanahu.
Mathalan ule kapewa nguvu, huyu mwingine kapewa hela. Huyu mwenye hela labda amenunua vitu anapeleka kwa mayatima.
Naam.
Yule mwenye nguvu atavibeba vile kushusha pale walipo mayatima. Kwa hiyo huyu mwenye hela, huyu mwenye nguvu, wote wanakuwa wapo katika kheri ile. Wamefanya pupa yao kwenye kheri.
Wamefanya pupa yao katika kheri na wametumia zile nguvu zao katika kheri. Shasikia kama hivyo unavyosema, kuna mtu ana hela lakini atakwambia kuna msikiti ataka kujengwa, yeye atakwambia hela hizi. Mimi sina hela, basi mimi nitatukua hela zako nitakwenda kununua vifaa. Atakwenda kununua vifaa. Mwingine atasema mimi nitasaidia, nitabeba, nitapeleka. Kwa hivyo mwisho wa siku wale wote wamekuwa wako katika ile hadithi kwamba wote ni mu'minu qawi, wote wana nguvu, kila mtu amechukua sehemu yake.
Mtazamaji wa Mtoro TV, hiki ni kipindi maalum akhlaq ama tabia, tukizungumza kutoka kwa ukti hapa Aisha Idarousse, tukiwa tumeanza mwanzo mzuri kabisa. Endelea kusubscribe Masjid Mtoro ili uweze kuyapata. Darasa zake ni ndefu na nyingi, utakuwa sasa ukizipata kupitia hapa Mtoro TV biidhnillah. Tuungane kwa pamoja katika kuhakikisha kwamba tunafuatilia darasa za ukti Aisha na mambo kadha wa kadha kupitia hapa Mtoro TV, Elimika Nasi. Tumeanza sehemu ya kwanza, naona nafasi bado ipo ya kuweza kuendelea sasa sehemu nyingine. Karibu.
Sasa tukienda katika kusherehesha hii hadithi, tuone mtazamo wa ulama wameizungumzia vipi hii hadithi.
Naam.
Shafahamu. Tukija hapa katika tukipokea kwa alivyosema al-Imamu Nawawi rahimahullah, amesema hapa maksudio ya hizi nguvu azimatu nafsi, ni kuazimia hii nafsi, walqarihatu fil umuri akhwati, yani mtu ni kuazimia hili nafsi yake ikawa atachukiwa na mambo ya ndugu yake. Kuna katika kuizungumza sasa hii ni nguvu. Kuna mtu mwingine atamwona mwenzake ana kipato, yeye hana. Badala ya yeye kuomba Mwenyezi Mungu ampe hima afanze anayofanza, lakini yeye inamchukiza ile neema ya mwenzake. Hii ni udhaifu wa nafsi sasa. Kwa hivyo hapa amesema, hapa anaisherehesha hii ni hadithi wa Munawi, asema hapa nguvu ni nguvu ya nafsi, kwamba moyo wako hautachukia mambo ya ndugu yako Muislamu.
Sikia, kama yeye ana kheri anaifanya ama na mradi yeye anauendeleza, basi wewe furahi, mfurahikie na upate hima na umuhimize, na wewe huku ukiomba Mungu, na wewe Mwenyezi Mungu akutolee njia, na wewe uweze kulingana kama na yeye ama zaidi ya kufanya kama yeye, lakini usichukie neema alionao mwenzako.
Na yeye. Tayeb. Yeye
Sasa hapa ambiwa nguvu ni ya nafsi.
Ya nafsi.
Sasa kila mtu ana mtizamo wake. Jua katika hata kufundisha darasani, utafundisha wanafunzi somo moja, kila mtu ana uelewa wake katika na kila mtu ataueleza kulingana na mustawa wa fikra yake kulifahamu lile somo.
Huyu atapata 80, huyu atapata 20. Wa fikra zake.
Sasa hapa huyu amesema hapa makusudiwa wa hii nguvu ameitaja ni kuazimia nafsi. Hii ni nafsi. Hii ni nafsi isiwe ni yenye kuchukia mambo ya ndugu yako mwingine. Ukimwona ndugu yako yuko katika kheri, basi wewe ifurahikie ile kheri, lakini usiumize nafsi yako, kwa sababu ikiwa wewe ulifikii, ukiumia wewe utabakia kuumia, lakini hakuna kitu utakuwa umekifanya.
Na nadhani hapa Imam Nawawi akiwa amelenga zaidi kwamba ukiona kheri za namna za ndugu yako, ikiwezekana inua hata mikono, muombee Mungu wewe na wewe na yeye na wewe, labda nadhani amelenga hivyo Imam Nawawi.
Amelenga hivyo, naam, amelenga hivyo ili kusudi manake usiwe dhaifu katika manake sasa utaona utakuwa ni imani, kwa sababu nafsi ni kitu gani kinachomfanya mtu ikadhofu nafsi yake?
Naam.
Ni imani.
Imani.
Sasikia kwamba kwa nini wewe umepata mimi sina. Sasa hapa katika kusherehesha amesema ni kwamba hapa akusudia nafsi isichukie mambo ya ndugu yake Muislamu, ambapo kwamba yeye Muislamu Mwenyezi Mungu amemuinua, amempa, basi yeye aombe na yeye Mwenyezi Mungu amfungulie ampe, lakini asichukie kama mwenzake ajenga msikiti, basi yeye hata akilisha maskini siku moja amefanya, lakini aige, isiumie nafsi.
Tayeb. Naam. Tuendelee.
Na hii ni sifa ambayo kwamba watu wengi inawaumiza mpaka ikaja ikatia uadui katika baina ya watu, kwamba mtu akamchukia mtu bila sababu, kumbe ana neema tu, haja mkosana naye wala, kwa sababu neema ni mambo mengi. Neema ni hela, neema ni afya, neema ni ilmu, neema ni nguvu, neema ni kama pia mtu akifanya mambo ya kheri wewe ukachukia, unachukia ile kheri, basi ambiwa haya yanapeleka mtu mpaka akaingia katika uadui ambao kwamba yeye akaingia katika ujinga.
Nguvu unayachukia. Tayeb.
Ushasikia? Kwa hivyo mtu akifikiria kama hivi, awe yani yeye upesi ajitowe katika hiyo hali, katika kumwomba Mwenyezi Mungu ili asinihini upesi, atafute wema, aufanye wema ili nafsi yake ibadilike, asiendelee kuchukia ile neema ya mwenzake.
Subhanahu wa ta'ala.
Hapa ni katika tu maneno ya nani, ya Imamu Nawawi alivyosema katika nini, awe manake na azimie kufanya mema, amrishe mema, akataze mabaya, afanye subra, awe yeye ni mwenye kumnyenyekea sana Mwenyezi Mungu, aswali, afunge.
Subhanahu wa ta'ala.
Pengine hizi zinakwenda zikambadilisha nini hali. Akijiona yeye huko katika halini, anatupa paka tiba ya moyo. Ukijiona wewe uko katika halini, basi tafuta wema ufanye wowote wema ufanye. Basi uwezi swali sana na huku kimomba Mwenyezi Mungu, uwezi funga somo katika ile somo, pengine Mwenyezi Mungu ataitengeneza hali yako katika kule hali ya kuomba, ili tu kwanza usafishe moyo, kwa sababu watu moyo ndio sukani ya kila kitu.
Kabisa. Labda ukti tu kwa sababu tunakwenda vizuri na muda naona unazidi kukatika. Katika hiki ambacho amekiongelea hapa Imam Nawawi, labda wewe kama Ukti Aisha kwa upande wako kwamba ushagundua, mimi nimegundua wewe uko kwenye kheri na pupa yako wewe ni ya kheri siku zote, lakini umenigundua kwamba mimi sikutakii kheri, sikuombei Mungu. Labda hapa kimtazamo hapa pakoje? Ushagundua mimi sikutakii kheri.
Sasa mimi kama muumini ambaye kwamba nina nguvu, tuseme ule muumini aliopewa sifa kwamba almu'minu qawi, basi mimi kama mu'min qawi nataka mimi nikupe mawaidha ama nikuchukue ufuatane na mimi, au pengine hata nikupe kitu kwamba hebu na wewe toa kama mimi.
Naam. Ndio. Naam.
Kusudi sababu umeshakufahamu wewe hupendi.
Ndiyo.
Hapa ndio kitu ambapo watu wengi huja wakakosana. Badala wewe kumsaidia ule mwenzako kumtoa katika ile hali ya ujinga na udhaifu, wewe unamkata ama unakwenda kumteta. Haina haja ya kumteta mwenzako wala kumkata. Ukimwona mtu uko katika hali ile, basi jaribu kumjenga katika kiimani, na njia ya kumjenga katika kiimani, wewe kile unachokifanya wewe mwache yeye afanye, yeye aonekane na yeye amefanya.
Yeye awe mbele, wewe uwe nyuma yake.
Wewe uko nyuma yeye, amefanya yeye.
Ili awe amefanya yeye.
Pengine huenda ikambadilisha roho na ikamjenga imani namna nyingine.
Mtazamaji wa Mtoro TV, akhlaq ama tabia ni vitu ambavyo tumeanza navyo leo hapa na Ukhty Aisha ambaye niko naye hapa. Kama vile ambavyo nimekueleza awali, huyu ni mgeni mwanaharakati huyu kutokea kule Jamhuri ya Watu wa Kenya. Tuko naye hapa. Kenya na Tanzania ni marafiki, ni ndugu, lakini pia tunashirikiana kwenye mambo ya kheri kama hivi. Lakini pia inawezekana siku nikawa niko na wewe hapa katika kuongea mambo kadha wa kadha, zaidi kuwaelimisha wale ambao labda elimu yao kidogo ni ndogo, ama kuwaongezea wale wenye elimu, lakini lengo ujumbe uweze kufika kama hivi ambavyo mwanaharakati huyu niko naye hapa. Studio hii ni ya wote, kwa hiyo hata wewe ni nafasi yako kuja hapa kuweza kuongea yale ambayo unataka Waislamu wengine wayapate kupitia studio hizi za Mtoro TV. Labda Ukhty, tukihitimisha hapa, Nini labda ungependa Waislamu waondoke nacho leo kutoka kwako?
No. Hapa ningependa kwa watu wazijenge nafsi zao sana kwa kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tumeambiwa hakuna kitu kinachomtengeneza mtu nafsi kama kalimatu tauhid ambayo ni la ilaha illa Allah. Hiki ni kilima kikubwa sana, na ukiona nafsi yako wewe iko katika udhaifu, basi wewe shikilia tasbihi hii ni sana kila siku baada ya swala fajri na swala magharibi, wewe uwe ukileta tasbihi ni la ilaha illallah mara 200. Basi huenda Mwenyezi Mungu akaitia nguvu nafsi yako na akaibadilisha ikawa katika hali nyingine. Ukiona, kwa sababu mwanadamu nafsi ndio kitu ambacho kwamba kinachomfanya mwanadamu akawa mzuri ama akawa mbaya. Sikia, siku nyingine madamu tuko hapa katika studio tutakuja kuzizungumzia hizi nafsi ziko tofauti hatua kwa hatua.
hatua kwa hatua,
Shafahamu. Kwa hivyo kitu cha kwanza mwanadamu ni kutengeneza nafsi yake. Kishi hii nafsi ikiwa nzuri, basi kila kitu kitanyoka na kitaingia mahali pake.
kitanyoka,
Lakini kama bado nafsi ina shaka, ina
chembe ya husda,
ina chembe ya husda, basi ni ngumu wewe kheri yoyote kuiona ni kheri. Hata mtu akakupa mamilioni kisha utaona si kheri, Lakini nafsi ikiridhika na ikiwa nzuri katika hali yake aliyoisifia Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi kila kitu kitakuwa kizuri.
pia utaona kidogo.
Sasa dawa ya kutengeneza nafsi kwanza ni hii. Leo watazamaji, napenda watu washike hii tasbihi ya la ilaha illa Allah, kalimatu tauhid, mara 200 kwa swala alfajiri magharibi.
na swala Mtazamaji wa Mtoro TV, tukiwa tunahitimisha hivyo, huyu ni mgeni ambaye nilikuwa niko naye hapa, ni mshukuru yeye, lakini pia zaidi na wewe ambaye umetumia muda wako kwa ajili ya kusubscribe Masjid Mtoro, kuyaangalia haya kutokea hapa studio za Masjid Mtoro. Tutaendelea kukuelimisha kadri tunavyoendelea kupata nafasi kualika hapa wageni wa namna tofauti tofauti. Nyuma ya kamera alikuwepo Jafari Chingsi, lakini pia akisaidiana na kamera namba 2 Zuberi mwana wa Kisule. Katika TC kuhakikisha kwamba matangazo haya unayapata mubashara yuko Abedi Mbonda. Studio hizi za Mtoro TV, mimi ni Sheikh Mungia, niseme wabillahi taufiki.
Je, umeshawahi kujiuliza wapi utajipatia viwanja? Sehemu ni moja tu. Ndiyo, Samfani Project ndio wauzaji pekee wa viwanja, tena kwa gharama nafuu. Jipatie kiwanja chako sasa chenye ukubwa wa futi 40 kwa 50 na kuweza kumiliki kiwanja chako kuanzia milioni 1.5, milioni 2 na milioni 3. Malipo haya yatafanyika kwa awamu mbili. Viwanja vipo katika mazingira mazuri yenye huduma za kijamii kama vile zahanati, shule, Umeme, maji, nyumba za ibada na kuhusu usafiri ondoa shaka. Viwanja vipo sehemu tambarare vikiwa vimekatwa kwa mpangilio mzuri na kuacha barabara ya kupitia gari. Viwanja vipo maeneo ya Vianzi, umbali wa dakika 8 hadi 10 kutoka Vikindu stendi. Au unaweza kuwasiliana na Sam Fun Project kupitia nambari za simu 0717446030 au 0774445455 au 0714552724 na 0689885697. Unapotaka kununua kiwanja sasa, Sam Fun Project itakupatia huduma ya usafiri bure kutoka Vikindu stendi mpaka saiti. Timiza ndoto zako za kumiliki kiwanja bila ya migogoro yoyote na Sam Fun Project. Nyote
mnakaribishwa. Hii ni Mtoro TV.